Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natumaini ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Nikiwa katika mazingira haya, ninamshukuru Mungu sana kwa pendo lake na neema yake na uzima wake na faraja yake kubwa ambayo anazidi kuionyesha kwenye maisha yangu, na ninatumaini ya kwamba katika maisha haya tutazidi kumcha yeye tu. Katika maisha haya tutazidi kumhimidi yeye tu. Katika maisha haya tutazidi kumtumaini yeye tu, kwa kuwa anayoyatenda kwetu ni mengi. Biblia inasema kwamba pasipo mashauri taifa huangamia, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Na mashauri ambayo Biblia inasema ni mashauri ya kutoka kwa Mungu, na mashauri ya kutoka kwa Mungu yanatoka kwa watu wa Mungu. Mimi nikiwa ni mmoja wa watu wa Mungu ambao nia yangu ya dhati kutoka ndani ni kwamba nione watu wangu Wabembe wakitoka. Yaani namaanisha tukiwa na vitu ambavyo tutakuja kuonesha wajukuu wetu ambao watakuja kuzaliwa labda miaka 70 kutoka sasa, waje wajue kwamba tulikuwa na babu wenye kuwa na akili. Unajua ni jambo la fedhea sana mjukuu aje azaliwe alafu aje akute babu na baba hawajaacha chochote. Kwa hiyo naongea, title inasema hivi: pasipo maono taifa huwa la ovyo sana. Yaani pasipo maono watu wanaishi maisha yoyote wanaojisikia na hawana lolote ambalo wanajua hili ni baya ama hili ni zuri. Sasa leo nataka niwape kidogo njia viongozi wangu wazuri niwapendao, kwamba hebu tuishi kwa maono, tuwe na vitu fulani ambavyo tutakuwa navyo, tunasema ni kweli mengine yanaweza yakatokea, lakini tuwepo na vipawa mbele vya kujaribu kusaidia ndugu zetu. Nikusomee Methali hapa 29 na 18, anasema hivi: pasipo maono watu huacha kujizuia, watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule asikiaye sheria. Anasema kwamba pasipo maono watu huacha kujizuia, lakini anaheri mtu ambaye anasikia sheria. Na nimejaribu kufuatilia sana Emoshi ama Emo ya Babondo hawana na lolote ambalo wanavize. Nianze kwa kusema kwamba lengo la Emo ya Babondo, lengo kubwa kabisa ilikuwa moja, ni kushika maadili. Maadili gani? Maadili ya Kiafrika, ikiwepo mavazi, lafudhi na vitu kadha wa kadha ambavyo nyumbani tulikuwa tunaviishi. Lakini leo ukiangalia vizuri kwenye jamii zetu, maadili yamepotea. Alafu kuna namna fulani za kuigaiga vitu vya ajabu ajabu ambavyo tunaendelea kuiga, ambayo inamaanisha kwamba kazi ya Emo ya Babembe haipo. Na hii kazi ya kushika maadili tunaifanyeje? Kwa sababu kila mtu anaishi kwake na kila mtu anaishi vyote anavyojisikia, kwa sababu Marekani inaitwa freelance, inaitwa nchi ya uhuru. Kwa sababu hiyo, hebu viongozi wekeni utaratibu wa kuwa na vikao hata kila baada ya miezi 2, na huko kwenye kikao mnakuwa na muda wa wazee fulani wenye vipara, wazee fulani wenye hekima, wazee fulani wenye imvi. Wewe wanatoa maadili ya nyumbani wanayazungumza. Unajua, unaita siri nzima kwamba tuje kwenye kikao, lakini la kushangaza ni kwamba hakuna hata vikao, na hata kama vikao vipo, mada zinazoongelewa pale ni mada ambazo za ajabu ajabu tu. Kwa mimi niombe jambo la kwanza kwa ajili ya swala nzima la maadili, lengo kabisa la Emo ya Babembe ilikuwa ni kufanya watu tukae kwenye maadili yetu, na kwa kukaa kwenye maadili yetu lazima tuambiwe, kwa sababu wengi wetu tulikuja kule ni watoto. Kwa hiyo kama tulikuja kule ni watoto, hatujui sisi kwetu tunaishije. Ndio maana wa African American unawaonaga mwingine anafanana kabisa na Mgana, mwingine anafanana kabisa na Mbembe, lakini wamepotea. Kwa nini? Kwa sababu hawajui mila zao, hawajui maadili yao. Kwa hiyo la kwanza tukumbushwe mila zetu, tukumbushwe sisi tunatakiwa tuishije. Mtu akatae, lakini akatae au amesikia. Swala la pili ni swala la miundombinu. Maono yetu sisi tuwe tunasema, mfano tunafanya contribution ya pesa kiasi fulani. Hii pesa yetu tunapiga hesabu ndani ya miaka 2, ndani ya mwaka mmoja tujenge labda ekole ama STT Kongo mahali fulani, ama tusaidie wajane, Wa mahali fulani, mahali fulani, mahali fulani. Tuna wajane Marekani wengi, tuna wajane wengi Marekani. Kuna mayatima wengi Marekani. Nani anawasaidia? Na hapo kuna mwingine atasema, si wanasaidiwa na serikali. Kama serikali inawasaidia sio shida, lakini na ninyi ndugu zao pia muwasaidie, si ndo kazi ya EMO? Si ndo kazi ya EMO? Kwa hiyo Mungu atusaidie sana, tuwe ni watu ambao tutakuwa na mioyo hiyo. Tufanye mchango wa pesa, iwe ni pesa kwanza ya kukaa kwenye akiba. Watu hawawezi wakakosa akiba, my friends. Watu hawakosi akiba, na kama watu pia wana akiba, waga watu wanapewa mrejesho wa pesa ama hazina hiyo inaendeleaje. Lakini usije ukasema watu tuna hazina lakini hutaki kutuambia kuna nini kwenye hazina. Sio vizuri, sio vizuri hata kidogo. Kwa hiyo kama watu watakuwepo na hazina sawa, lakini pia watu kila baada labda ya miezi mbili wao wanaambiwa michango ilitembea hivi, tulipata pesa kiasi fulani, tukapata pesa kiasi fulani. Hiyo itasaidia watu kuwa na ule moyo kusema hivi tumeshakuwa na pesa kiwango fulani na tuna malengo ya kufanya kitu fulani. Maana hata pesa yenyewe pia isipokuwa na malengo inakuwa iko useless, inakuwa haina kazi. Kwa hiyo tuwe pia na pesa ambayo ina malengo, tunapiga hesabu ndani ya muda kadhaa, tutafanya hiki, tutafanya hiki, tutafanya hiki. Vinakuwa ni vitu ambavyo vinaeleweka. Lakini jambo lingine, mfano tukiwa na michango ya hizo pesa, michango ya hizo pesa inakuwepo hapo. Na hiyo michango mwisho wa mfano ikitokea tukio msiba nini nini, tunaenda tu kuchukua tu kwa hizo pesa. Haina hata budi ya kusumbuana eti changeni changeni. No, unachukua tu kwa hizo pesa, unapeleka kwenye msiba, unashughulikia msiba, tunaendelea na michango mingine kama kawaida. Lakini huku tukiwa na maono fulani, na kama watu wana pesa ambao wanaichanga kisha wanakuja kusema kwamba kuna moja mbili tatu linaendelea, ile pesa inayotolewa ipigiwe hesabu, imetoka pesa fulani kwa ajili ya kitu fulani, tuendelee na mengine. Niombe sana, tusipokuwa na maono tutabaki tunaumana meno kila wakati. Watu watabaki wanaitwa wezi kila wakati pasipo maono. Watu wataitwa wezi kila wakati. Lakini tukiwa na maono, ukiwa ni president ambao utakuwa na akili ya kwenda mbele, itasaidia sana, itasaidia sana. Ndio maana muhula nenda muhula rudi. Amekaa huyu president ameacha nini? Hakuna kitu. Mwingine anakuja ameacha nini? Hakuna kitu. Mwingine amekuja ameacha nini? Hakuna kitu. Sasa hatutaikalia hivyo. Hebu tujifunze hata kwa Magufuli. Magufuli aliingia, alijenga vya kujenga. Huwezi ukawa kiongozi wa watu alafu utoke kwenye madaraka bila kuacha unafanya lolote. Hiyo yani hiyo ni maana ya kusema kwamba ulikwenda kwa ajili ya kujichumia, sio kwa ajili ya kunufaisha watu. Jamani, Mungu atusaidie. Mimi napenda community yetu. Lakini pia EMOSI ama Umoja wa Wabembe Marekani nzima, muwe na akaunti, na hiyo akaunti muwe mnafanya contribution ya pesa kutoka kwa kila siri. Hiyo pesa iwe ni pesa kutusaidia kwenye matukio makubwa makubwa. Mimi sina mengi, ni hayo tu, nawapenda sana. Ndio maana napenda tuendelee kupiga hatua ya kwenda mbele. Tuendelee kupiga hatua ya kwenda mbele. Hatutaki tuone miaka nenda miaka rudi, Wabembe tumebaki vile vile. Sio vizuri, sio vizuri, sio vizuri kabisa. Umaskini ni laana, umaskini ni laana. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka bondeni. Nitengenezeni bondeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Amen.